Karibu tuzungumze na Dr. Mohamed, mtazamaji wa Ayoma Media, shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, baada ya mnyama Simba kumnyonyoa Vipers Sports Club kutoka pale nchini Uganda. Mnyama anafikisha jumla ya alama 6 na kushika nafasi ya pili kibindoni baada ya Horoya kupoteza dhidi ya vijana wa Raja Athletic Club Casablanca. Hawa Raja hawa tutakuja kuzungumza siku nyingine, lakini shughuli iko kwa mnyama ambaye tayari ameshika nafasi ya pili. Hapana shaka tunaweza kusema Dr. pressure imeshuka hivi.
Yeah, pressure imeshuka kwa sababu tumerejea sasa katika matumaini ya kwenda kwenye nchi ya ahadi. Leo baada ya matokeo haya, baada ya Raja Casablanca kumfunga Horoya Club Athletics goli 3-1, ameshuka, tunaingia nafasi ya pili tukiwa na alama na pointi 6. Tumeshinda michezo miwili, tumebakiza michezo miwili muhimu ya mwisho, na mchezo mmoja utakuwa dhidi ya Horoya Club Athletics hapa dimba la Mkapa. Itakuwa kama fainali ya klabu bingwa Afrika.
Ni rahisi
Fainali ya klabu bingwa Afrika mwaka huu ni Simba dhidi ya Raja ya Horoya Club Athletic tarehe 17 hapa Benjamin William Mkapa.
hapa katika dimba la Mkapa.
Kwa hiyo leo tumefurahi wana Simba, tumeondoka na furaha japo tumefunga goli moja. Unaona tumeondoka na furaha. Unaona jinsi ambavyo tumepossess vizuri. Mfumo wa Robertinho 4-2-3-1 umemlipa sana. Kwa sababu ukiangalia tumetengeneza nafasi 8 kipindi cha kwanza. Katika nafasi 8 tumetumia nafasi moja kuconvert kwenda kwa magoli. Kwa hiyo obvious kama tungekuwa tuna concentration kubwa na umakini wa hali ya juu wa forward zetu kuziconvert zile nafasi ambazo tumezipata, obvious kipindi cha kwanza tungemaliza na goli 8. Sio nzuri, lakini hii ni klabu bingwa Afrika. Kila opponent amejipanga na hawa unavyojua Vipers sio wabovu. Ni wazuri sana, wana quality player wazuri ambao wanaweza kutoa challenge na mpinzani wa aina yote, isipokuwa wanachokikosa ni wao ni exposure tu, experience ndio ambao hawana.
Kwa namna mechi ilivyokuwa ni kama wengi waliamini kwamba hawa Vipers kwa namna walivyoshinda nyumbani kwao pengine ingekuwa mechi rahisi, hata 3 4 hivi zingepatikana Benjamin Mkapa. Unadhani nini kimeleta utofauti kwa Vipers katika mchezo hii leo?
Sasa hawa ambao wako hivyo ni wale ambao hawajui mpira. Sisi tushawahi kwenda kushinda goli 2 pale Jwaneng Galaxy pale mjini Botswana. Na mimi nilikuwepo siku hiyo kwenye mechi. Tumeshinda goli 2 pale, tukaja hapa tukatolewa. Hivi wale makilikili na hawa wapo wazuri. Hawa wazuri sana kushinda makilikili. Vipers ni timu kubwa, timu bora. Wameimarika sana, wako vizuri. Kwa hiyo wamefanya masahihisho ya makosa ambao waliyafanya Uganda pale uwanja wa St Mary's mjini Entebbe katika mechi ya kwanza ambayo tukutana nao tukawaadhibu goli 1-0. Kwa hiyo wameisoma Simba, homework yao ilikuwa ni kubwa sana. Kwa hata leo wangeweza kuondoka na ushindi kama tungekuwa tumepoa katika sehemu moja au nyingine. Kwa hiyo wangeweza kuondoka na ushindi hapa. Kwa hiyo concentration ambayo walikuwa nayo ilikuwa ni hali ya juu sana. Walikuja wanaijua Simba kwamba ni timu gani inapokuwa nyumbani kwake. Ndio maana upinzani leo umekuwa ni mkubwa. Hata game plan ambayo amekuja nao mwalimu ni kubwa sana. Angalia ambavyo wakishambuliwa wanatengeneza 5 against 1 katikati pale. Wanakuwa watano, nyuma wanakuwa wanne, wanakuwa 9, watu 10 nyuma mpira. Bro, hata una timu NMS 20, watu wa design hiyo ambao wanakaa nyuma mpira 10, huwezi kufunga goli 10 au 3 au 4 au 5. Otherwise utashinda 2 au 1. Ndio kilichotokea leo. Walikuwa bora sana kwenye kuzuia. Angalia mashambulizi ambayo tumetengeneza kutumia zile flanks kushoto na kulia. Tumetengeneza threatening cross nzuri sana dhidi yao, lakini tumeshindwa kuziconvert kwenda kuwa magoli. Lakini hata wao walikuwa hatari. Kuna moment walikuwa wakizipata tunashika vichwa. Yeah, unaona nzuri. Ndio klabu bingwa. Huu ni mchezo wa matokeo, klabu bingwa, mchezo wa pointi. Kilichotuleta leo ilikuwa ni alama 3, no matter tumeshinda goli 1. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunawashukuru wachezaji, benchi la ufundi kwa kujituma.
Ni eneo gani lilikuwa rahisi kwenu hivi leo? Kwa maana kwamba eneo lenu la ambalo lilikuwa bora hivi leo dhidi ya eneo rahisi la Vipers.
Eneo la katikati tulikuwa bora sana. Mtu double pivot ya Mzamiru Yassin pamoja na Sadio Kanouté ilikuwa superb sana. Angalia kila hatari ambayo ilikuwa inataka kutokea pale katikati, huyu Putin alikuwa anainusa kwa miguu yake, anaidhibiti. Mimi binafsi nimehesabu interception alizozifanya 21 obvious ambazo zingeweza kutengeneza pace au space ya hawa attacking wa Vipers kuzitengeneza na kutushambulia na hatimaye kutufunga, lakini yeye aliweza kuzuia, na nimpongeze kwa mara ya pili. Ni mechi ya pili anamaliza bila kuwa na kadi. Wow, huyo ni Sadio Kanouté, Sadio Kanouté, Putin ni mechi ya pili anamaliza bila kuwa na kadi. Ni jambo la kujivunia. Kwa hiyo Sadio Kanouté ndio roho ya Simba kwa sasa hivi.
Ni kama mshazoea hivi mwamba kwamba mechi ikiisha mnahesabu ana yake moja, bado kuthibitisha.
Yeah, kwa hiyo leo alivyocheza, yani hajapata kadi hata njano. Kwa hiyo to me nimpigie makofi na nimpongeze huyu mwamba kabisa Putin. Eneo la katikati kwa bora sana. Na wow to the man of the match Clatous Chama Mamba Lusaka, angalia blade. Nishawaambia Chama hayupo Tanzania. Hakuna mchezaji kama Chama nchi hii. Angalia brain yake, namna ambavyo alikuwa alishape the team. Ile 4-2-3-1 ambayo ameanza nao Roberto Vieira iliyomfanya yeye kucheza kushoto kama winga muongo, alikuwa achezi kule, anakuja katikati, anashika mpira na anaipanga timu, anaishape timu, acheze wapi, kulia au kushoto, yeye ndio alikuwa anaamua. Na watu wengine wakipata mpira kama ujumbe kupeleka kwa kurudishia Chama fundi, ndio anajua wapi mpira uende. Angalia ambavyo amewalambisha nyasi watu hapa. Angalia goalkeeper alivyoteseka leo. Moment bora sana leo, angefunga lile goli kwa ndio goli la FIFA lile la mwaka. Leo lile goli angefunga Chama, ilikuwa goli la FIFA lile. Angalia ambavyo alivyopata ule mpira, shambulio katika space ya kushoto huko, akaingia kwenye box, kipa anakuja, akafaint, kipa akahama, akapiga chenga mambia matatu, anataka kuscore nani? Chama hatari kabisa.
Hebu zungumza na mashabiki wenzako wa Simba.
Tumefurahi. Kwanza ni waite Benjamin William Mkapa tarehe 17. Ile ni mechi ya finali. Nimehuzunika sana leo hatujacheza uwanja. Uwanja hujacheza, Simba hatujazoea. Wasife moyo. Kufungwa mechi ya Raja Casablanca ni sehemu ya mpira, hata wenzetu wamefungwa. Unaona vizuri. Kwa hiyo tunawaomba mashabiki na wanachama wa Simba tarehe 17 wasituangushe. Hiyo ni mechi ya finali. Tukipata point 3 hapa hapa tunasherehekea qualify robo finali, sio tena kule Morocco. Kwa hiyo tunataka tu wana Simba wote tuje tucheze full house hapa watu 60,000 na zaidi, ili tuweze kumnyoa huyu Horoya Club Athletic na hatimaye tuweze kwenda kwenye nchi hadi ya robo finali.
Shukrani sana.
Shukrani sana.
Poa.